Nini Wema Sepetu? Ninaposema Wema Sepetu, ina maana kwamba yeye ni mwana wa Mungu na ni mtumishi wa Mungu. Ninawashangaa sana watu wanaosema kwamba yeye sio mtumishi wa Mungu, lakini Mungu ameitazama mishale anayorushiwa mtumishi wake. Basi ndugu zangu wapendwa, kama jinsi Mungu wetu alivyo wa neema na rehema, nina kila sababu kukueleza kwamba nikutangazie tu kwamba Jumapili ijayo tutakuwa na maombi rasmi kwa ajili ya kumwombea mwana wa Mungu Wema Sepetu. Kwa nini Wema Sepetu? Ninaposema Wema Sepetu, ina maana kwamba yeye ni mwana wa Mungu na ni mtumishi wa Mungu. Ninawashangaa sana watu wanaosema kwamba yeye sio mtumishi wa Mungu, lakini Mungu ameitazama mishale anayorushiwa mtumishi wake. Jumapili iliyopita niliposimama kutabiri kuhusu mambo ambayo yatampata, Mungu ni mwaminifu, yote yametimia. Lakini Mungu amenipa neno hili kwa ajili wewe mtu wa Mungu utembee nalo, uweze kuomba kwa ajili yake ili Mungu awe pamoja na wewe. Zaburi ya 142 ule mstari wa 7, neno la Mungu limeandikwa nikianzia mstari wa 6. Ukisikiliza kilio changu, kwa maana nimezirika sana, uniponye nao wanaonifuatia, kwa maana wao ni hodari kuliko mimi. Mstari wa 7, unitoe nafsi yangu kifungoni, nipate kulishukuru jina lako. Wenye haki watanizunguka, kwa kuwa wewe umenikirimu. Watumishi wa Mungu, binti huyu amepita kwenye mambo mengi sana, na ukiangalia umri wake haukumpasa kupita kwenye mapito aliyopita, lakini Mungu wetu wa neema na rehema ameyatambua hayo. Kwa hiyo Mungu amenyosha mkono ili amuokoe, ili amponye kutoka kwenye shida zote. Niliwaambia kwamba zile video yule bwana ambaye alimsogelea na kumvisha pete engagement, yule bwana alikuwa ni mtego. Amen. Alikuwa ni mtego, kwa sababu Mungu alivyonionyesha niliona wazi. Niliona wanawake watatu na mwanaume mmoja. Kwa mipango hii ilikuwa ni bomu kwa ajili ya kumdhihirisha huyu binti, lakini Mungu ndiye mtumikia, na kwa kuwa Mungu amenipa unabii kwa habari yake na ukatimia, oh, huu ni wakati sasa tunakwenda wale maadui waliosimama na yeye, waliokusudia ili kumwaibisha, kumdhalilisha, ili kumwondoa thamani yake, Mungu anaenda kuwafanyia kipigo. Sikiliza, unitoe nafsi yangu kifungoni, nipate kulishukuru jina lako. Wenye haki watanizunguka, kwa kuwa wewe umenikirimu. Kwa Mungu sasa anaenda kuminulia huyu binti watu wengine, watu wema, wenye heshima, wenye mamlaka, wanaenda kumzunguka. Ninazungumzia habari za ndugu yetu Wema Sepetu. Wema Sepetu, Biblia imeandikwa ya kwamba Mungu ni wa wote wenye mwili. Ikiwa Mungu ni wa wote wenye mwili, ina maana huwezi kumtoa Wema. Amen. Huyu ni mtoto wa Mungu na ana roho ya kiungu. Kwa hiyo ukiangalia Zaburi ya 118 ule mstari wa 22 imeandikwa, jiwe waliloikataa waashi imekuwa jiwe kuu la pembeni. 23, neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni penu. Ngoja nikueleze, leo watu wengi, hata wale marafiki zake, nilipoenda Central kumwombea dhamana, nilipokwenda Central kumwombea dhamana huyu binti, nilienda kumtafuta dhamana kwa kuwa mimi Unabii kwa ajili yake, nilitoa unabii kwa ajili yake. Sikumuona wale marafiki wa karibu, sikuwaona kabisa juu yake, lakini Mungu amenena mambo mema, Mungu amekusudia mema. Kwa hiyo sasa wale watu ambao leo wamemuona hafai, na mimi kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu ninao mamlaka ya kumbariki, ya kufungulia mbingu na kaingia. Kwa hiyo dada yangu huyu, ni lazima kanisa mjue ya kwamba Mungu aliyenipa madhabahu hii amekusudia kufanya jambo kubwa na la ajabu. Ndugu zangu wapendwa, Mungu ni wa ajabu. Nataka niwaambie leo na muandike kumbukumbu ya kwamba heshima iliyokuwa nayo mwanzo hiyo imefutika. Mungu anampa heshima kubwa kuliko ile ya mwanzo. Mungu anampa marafiki wa kweli kuliko wale wa mwanzo, wala hataacha kazi zake kuzifanya, atafanya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa neno la Mungu liko wazi. Haleluya. Ukisoma Zaburi 118 ule mstari wa 13, neno la Mungu limeandikwa, ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Wako watu leo hawana mapenzi mema, wamejitahidi ili kumsukuma huyu binti ili aanguke, adharaulike. Hata mama yake anazunguka mno, au wanamtabisha, walimsukuma. Mnanielewa? Huyu binti watu wengi sana wamekuwa wakimsukuma ili aanguke, lakini kama Mungu alivyo, huyu dada, huyu Wema hawezi kuanguka tena. Bwana amemsikia, Bwana ameshuka ili kumwinua. Huu ni wakati Mungu amenipa neema, ninafanya ibada ya sanda ya kuwafunika wale maadui waliompangia mabaya. Mungu anayemtumikia yeye ni Mungu wa kweli, ni Mungu wa ajabu, yeye ni upendo, yeye ni amani. Wale maadui, naanza na yule mwanaume, yule mwanaume naanza naye. Mwanaume huyo nitamlaza chini ndani ya kitanda. Mwanaume yule nitamlaza chini. Mungu anayemtumikia ninamjua. Jamani, niwaambie ukweli, ndugu yangu kanisa, haya mambo lazima tuyajue. Huyu binti, yani mama yule anapata shida, yani wanataka kulazimisha hata familia yake imuone huyo binti kwa mafao. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Zaburi 118 ule mstari wa 6, neno la Mungu limeandikwa, Bwana yupo upande wangu, sitaogopa mwanadamu atanitenda nini. Haleluya. Sikiliza mpendwa, neno la Mungu liko wazi. Ninachompendea yule binti, yani Wema Sepetu, anayo nguvu ya kiungu. Ngoja nikwambie, ana nguvu ya kiungu ndani yake. Ilikuwa imefichika, ilikuwa imefichika. Sikiliza, naomba maiki nyingine, lete maiki, wacha tuongee ukweli. Yeye Mungu wetu, yeye ni Mungu wa vita. Imeandikwa, sitaogopa mwanadamu atanifanya nini. Yule binti, yani Wema Sepetu, kwanza ana ujasiri wa asili, anajiamini, ila tu alikosa connection ya kiungu, alikosa muunganiko wa Roho Mtakatifu. Mungu amenipa njia.
Action.
Sikiliza sasa basi, naomba nimalizie kwa ujumbe huu. Yeremia 20 ule mstari wake wa 11. Lakini Bwana yu pamoja nami, mfano wa shujaa mwenye kutisha. Kwa hiyo hao wanaonionea watajikwaa, wala hawatashinda.
Akili. Hawakutenda kwa akili. Waliofanyia njama za kumdhalilisha hawakutumia akili ya kwamba yuko Mungu anayemtetea, yuko Mungu anayejua kwamba Tanzania yuko Wema Sepetu. Sikiliza, watu hawakujua, hawakuwa na akili, wakajipanga, wakapanga, wakamkodi mtu, wakamlipa. Yule mwanaume amemlipa, walimlipa hata pete ya uchumba waliomvisha yule mwanaume hakutoa hata shilingi 100. Mungu wangu ni wa ajabu. Ngoja nikwambie mpendwa, Mungu ni wa ajabu. Yule binti leo, wale maadui zake wote wanakwenda kuanguka. Come on. Wanakwenda kuanguka wote, kuanzia yule mwanaume na wale wanawake watatu. Bwana alionionyesha mimi ndiye ambaye niliyetoa hali hiyo ya unabii. Utajua kwamba kweli mimi ni mchungaji wa mitume na manabii na maaskofu Tanzania, Komando Mashimo. Niko mahali hapa kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika kwa ajili ya Wema Sepetu. Haleluya.